Hivi.
Kama kawa.
Good. Mbona kama hivyo?
Hapa nawaza hapa na safari afu pikipiki mafuta haina.
Sasa ndugu yangu unafanyaje kazi kwa mfumo huu sasa?
Yaani kuna kipengele kilitokea kwa sababu muda ya jioni tairi ikapasuka.
Eh. Eh. Ah.
Sasa kwenda kurekebisha na nini? Nimejikuta simuona kingine hiki breki naye imekufa, nimetoa kwa nini baki sina hata kitu.
Ah, hizo black pad hizo.
Hizi padi.
Eh bana. Du.
Sasa hapa naiangalia tusielewe hata nikakope wapi hela nikiketa mafuta ya kuanzia kazi asubuhi.
Sasa wewe ukifanya kazi kwani uweke akiba?
Kuna muda mwanangu mambo yanakuwa. Yaani unajua kwa mfano kama hapa hivi.
Mm.
Nilikuwa na hela nzuri tu.
Mm.
Lakini limetokea dharura.
Mm.
Nimeseti pikipiki, unaona kama hivi nimenunua vifaa, tairi ilipasuka. Ushaona? Nimebakia hapa na 2000, sio mafuta yenyewe, si unaona yalivyo juu.
Anko Musa, nisikize kitu kimoja. Mimi nakwambia kitu. Wewe ndugu yangu, na mimi siwezi nikaacha kukwambia ukweli. Wewe ndugu yangu, maisha yalivyo, fanya unavyofanya. Usiseme kuna kesho. Sema kuna kesho, kesho kutwa na mtondogoo. Ziweke siku tatu za mbele. Yaani nikisema ziweke siku tatu za mbele, unajua sisi tunakuwa na matumizi yasiyokuwa na lazima. Hilo nakwambia. Yaani tunakuwa na matumizi yasiyokuwa na lazima. Kwa sababu ukiangalia chupa kubwa ya valu moja ni shilingi 8,000. Na sisi kwa siku tunazipiga mpaka tatu. Sijui unanielewa?
Sasa nanga mbona unaenda mbaya?
Yaani mimi ninachokuelekeza wewe, kama tunaamua
Achana na masuala ya unajua, ngoja nikwambie. Starehe, hebu achana naye kwanza kwa sababu starehe ile ni vitu vya dharura. Sasa ukitaka kuizungumzia starehe kwa ubaya unakuja unakosea.
starehe sio dharura. Starehe sio dharura. Starehe ipo katika mfumo wa kuharibu jambo, kwa sababu wengi wanaotakiwa wafanye starehe ni wale ambao wanatumia badala ya kile walichokipata. Sisi hatujapata bado, hatutakiwi kutumia kama wale.
Unajua unavyotumia pesa kwenye starehe, unavyoitumbua pesa ndio inakuzoea.
Hapana, pesa izoeagi mtu hivyo. Ndio maana nakwambia katika maisha ya kawaida wanasema usipokuwa na mfereji wa hela hata ukote milioni 300 utakuwa tu lofa. Kama kwenye familia yenu hakuna mfereji wa hela, hata ukote milioni 300 utakuwa lofa tu. Tunatakiwa tuishi maisha yetu halisi. Anko, wewe unajua kabisa kipato chako ni shilingi 20,000, 30,000 kufosi kwenye bodaboda, upeleke hesabu ule na familia yako, hujalipa maji, hujalipa umeme, hujavaa, hujamhudumia mpenzi wako. Uongo kweli?
Ndio.
Alafu unakuja kupata hela unaona kama ndondokela, unatumia unavyojisikia wewe. Kesho na kesho kutwa unakuta majanga. Kwa mfano, kila ulivyokuwa unafanya kazi Musa, ungekuwa unaitia 10,000 tu. 10,000 tu unaiweka sehemu ambayo uifuatilii. Leo ulikuwa unalalamika hapa kuhusu mafuta. Kila siku inaenda kwa Mungu kwamba unasema kuanzia Jumatatu mpaka Jumamosi 10,000 naweka kwa uledi. 10,000 tu.
Yaani issue ni kwamba unajua haya
Ina maana leo wewe usingekuwa unafanya hivi kweli? Mimi nakwambia kwa sababu sio kusema hela hatupati, hela tunapata, isipokuwa tunaamini kwamba kesho tutapata nyingi zaidi. Hakuna maisha hayo. Bro, tengeneza leo yako.
sasa kwa mfano nikitunza haya, natunza hela, kesho nimekufa. Hela natumia nani sasa?
Sasa hiyo ni tafsiri ndogo ya ulofa. Kwa sababu hakuna binadamu ambaye ataishi milele, hakuna. Wote sisi tutakufa. Tukianza kufikiria vifo, ina maana hatutajenga, hatutasomesha, hatutawahudumia watu. Ina maana kila hela utakayopata, ina maana utatumia kwa sababu utakufa. Ukianza kufikiria vifo mapema, hilo swala litakutesa, nakwambia ukweli.
Lakini sasa hata kama haya tusizungumzie kifo. Haya, kwa mfano mtu nimetumia labda 14,000, labda nimechukua bomba mbili zile, yani 16,000, 16,000, 8,000, 8,000, 16,000.
16,000.
Nimechukua na kichanganyio pale labda 1,000 moja. Haya, yani nimeharibu hela wapi? Kwanza napata starehe, napata steam na relax. Sasa mimi
Unaona hiyo starehe unaizungumzia wewe? Hiyo starehe unaizungumzia starehe ya kuumiza, sio ya kutengeneza wala sio ya kujenga, ni ya kuumiza. Nisikilize mimi, kwa sababu haiwezekani wewe ukatumia 16,000 kwenye vitu ambavyo sio lazima.
Pombe sio mbaya sana kwa sababu kama ningekuwa labda naenda kwa wanawake kweli, sasa nalewa. Sasa kulewa unaharibu hela kweli? Yaani ningekuwa labda naenda kwa wanawake, labda si unafanya hivi na beti, hapo ingekuwa kidogo nachezea hela. Nalewa, napata steam, nachangamsha mwili, napata ubongo unatanuka kwa sababu unajua pombe.
Ndio, ndio. Hakuna. Ukinywa pombe ubongo unasizi, unatanuka vipi? Ukinywa pombe unalewa, unazima. Ukizima, ukizinduka pashakuwa siku nyingine, unaanza kutafuta hela nyingine.
Sasa
Pombe haileti maisha mengine, uongo.
kule kuzima sasa kitaalamu maana yake ni kwamba akili zimezidi mpaka unaamua kwenda kupumzika.
Ehe. Ehe.
Kesho ukiamka unaamka na hangover, unaanza kuwaza kwamba nitapata wapi hela ya supu, nitapata wapi hela ya kutoa loki. Kwa hiyo lazima mwili
Ambao sasa hapo unaenda kutafuta hela ya supu na hela ya kutoa roki, ambao zote zinaisha leo. Kesho itabidi utafute tena hela nyingine, si ndio manake?
sasa, si lazima upambane kila siku. Kila siku lazima ule.
Ah, kwa hiyo hapo nakuwa kufa ipo haipo.
Yaani hata nikifa nakufa sina kitu cha kumwachia mtu, sina watu hawana ugomvi, mimi nimeshatumia hela yangu.
Ah, kwa hiyo kumbe tukitafuta hela tukawekeza tutakuwa tunatengeneza ugomvi na maadui.
Kwa sababu unaweza kukuta umepata ni laki yako 5 6, watu wanashindwa kulia msiba, wanaanza kuwaza oh, kulikuwa kuna laki 5. Lakini pale marehemu unakufa hauna deni la mtu.
Ah, basi hilo jambo jema. Una deni lolote.
Hauna 10,000, hauna elfu ngapi.
Hapo sasa mimi ndo nimekuelewa experience yako.
Ushaona?
Hilo jambo zuri.
Kwa hiyo sema tu watu wana nani wanakuwa wanaiharibu, wanaizungumzia pombe labda vibaya.
Hilo jambo zuri. Ndio.
Lakini hata wale waliofanikiwa wanakunywa sana pombe.
Ndio.
Mtu aliyefanikiwa avuti bangi, achezi dubu, sijui achezi sijui kamari kamari, lakini pombe watu wenye hela wanakula mitungi.
Ndio. Ndio. Sasa huyo mtu aliyefanikiwa ambako namuona anakula mitungi, tena wanakunywaga pombe kali hao. Matajiri wanakunywaga pombe kali. Umeona sasa wale wanatumia walichokitengeneza au walichokitafuta. Tayari mtu kashakuwa katika mfumo wake ndo anachagua starehe. Wewe hata maisha unaanza kutafuta starehe wewe unamkuta mtu mwingine kabisa anakwambia mimi starehe yangu kusafiri. Wewe unakaa kwenye chumba cha 35,000, starehe yako kusafiri starehe gani hiyo? Starehe gani? Au mimi hobi yangu kuogelea, wakati wewe inakushinda hela ya kula tu, unaweza kuwa na 10,000 ya kwenda kuogelea. Watu wanatakiwa watafute starehe wakiwa tayari wamejipata.
Sema sasa kuna muda unatakiwa ushtue umaskini kidogo, yaani unakuwa una force force.
Sio kwa staili hiyo unaotaka wewe, sio kwa staili hiyo unaotaka wewe. Ila mimi nikwambie kitu kimoja. Kwanza nimefurahi uelewa wako na maamuzi yako uliyosema. Hayo jambo ni jambo jema sana. Ni lazima ushtue umaskini, na kuna muda mwingine hizi 16,000 32,000 haziwezi kushtua mtu. Sio, unanielewa? Huwezi ukajenga kwa 16,000, sawa. Wewe si umesema kula mtungi kuharibu maisha? Na ukiwa kijana ukitafuta hela sio nini, watu watakuombea ufe ili wagawane mali, sio wapambanie mali zao, si ndio manake? Mimi sasa niseme kitu kimoja, wewe ndugu yangu, usije ukawaza ama kufikiria hata siku moja kunikopa hela. Hata siku moja, kwa sababu mimi naamini mimi niko gengeni, wewe bodaboda, wewe unatengeneza hela nyingi kuliko mimi. Yaani wewe unatengeneza hela nyingi kuliko mimi. Lakini kwa nini mimi niwe nacho kila siku cha kukupa wewe, wewe ukawa huna cha kujisaidia mwenyewe? Sasa mimi nisiende kulisemea mbali hili jambo, hili jambo nalisemea hapa na kuambia wewe mwenyewe kwamba ndugu
Sema sasa kabla ya huko samani.
yangu, na mimi mwenzio nikiyatupa maneno yangu nimeyatupa, siyarudishi mdomoni, wallahi nakwambia.
Naomba kwanza hapa hapa.
Mimi na wewe tutaendelea kuwa washikaji, lakini sio kwenye hela. Full stop.
Sawa, lakini kwa leo hapa kwa sababu umekuja kunipa ushauri.
Sina mia na sikupi hata mia.
Sawa, nikachukua tu mafuta.
Sikupi.
Yani kwamba ni leo.
Sikupi, sikupi, sikupi.
Jioni jioni hivi nakupitishia.
Aya, 8,000 ambalo uenda kununua bomba kubwa ile, ungeunganisha na 2,000 yako ingekuwa 10,000, ungeenda kupata hata lita 2. Sikupi.
Sasa poa, nimefanya mistake. Lakini sasa nilikuwa naomba unisave, nikachukua tu mafuta hapa jioni jioni hivi nakupitishia hela yako pale.
Yaani mimi nimekuelekeza hivyo. Unajua mimi nilivyokuja hivi, nikaona huyu baba mbona sura yake imesawijika, huyu baba haeleweki, nini kimemkuta? Kumbe unakaa unawaza upumbavu, wakati jana nimekuona unalewa. Wewe si umenunua mishikaki 30? Umenunua mishikaki 30? Mshikaki buku ule. Umetoa 30,000 umenunua mshikaki na umetafuna sio miwili sio mitatu, yote wanakula wanawake. Sasa hizi ungenunua mafuta ungejaza full tank hapo. Pumbavu nini?
Sasa yani kama mimi kama ndugu yako nimefanya mistake, nimefanya.
Nini? Sio kama we ndugu yangu, we ndugu yangu, ila hatusaidiani mambo ya hela hela, hatusaidiani. Leo tushakubaliana, ila we ndugu yangu.
Unajua kama mtu akafanya mistake, muangalie tena, mpime.
Hapana, hapana. Wewe kupimwa huwezi ukapimika, kwa sababu hata ukipimwa wewe utajaa unamwagika. Wewe ushakubali kabisa maisha yako ndo yawe hayo, na mimi nimekubaliana na wewe. Siwezi kuingia kwenye mfumo wa maisha yako. Ila maisha uliyoyatengeneza ni jambo zuri sana, jambo zuri kweli kweli. Wewe si ndio umeamua kwa hivyo? Very nice. Ila mimi nakwambia wewe ndugu yangu, kama itatokea utaumwa, nitakupambania chakula. Kama utaumwa, nitakupambania chakula ili upone, uje tena uendelee kufanya kazi, unywe pombe. Good boy.
Lakini unajua ukinisaidia leo
Sikopeshi mtu hela.
ungepata thawabu kubwa sana leo.